الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo inshallah nitaongelea kisa cha kutoka Adam alayhi salam peponi. Kwa nini aliingia peponi na alifanya nini huko peponi na Mwenyezi Mungu alimwambia nini na akafanya nini yeye Adam, alafu ikawaje akatokea akatolewa peponi na akashuka duniani. Tayeb. Kisa vilivyoko kwenye Qur'an, visa vingi sana, hasa visa vya mitume, kisa za mitume. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametupa hizi kisa za mitume? Ametupa kisa za mitume kusudi tupate mafundisho, tupate idha, ibra, yani hawa Mwenyezi Mungu amewatuma mitume kwa watu wao. Hawa watu wamefanya nini? Walivyofanya, hali Mwenyezi Mungu aliridhika, akawafanya nini mwisho wake? Mathalan andike kisa cha qaumi Lut, Nuh alayhi salam, Lut alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, ilikuwa nini mwisho wake? Kwa sababu hawakumwamini yule mitume na wakaendelea kufanya dhambi zao, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Hasa leo nitaongelea kuhusu kisa cha dukhuli Adam, kuingia Adam peponi na kutoka peponi. Kwenye Surat al-Baqara nitaongelea na aya kwenye Surat al-A'raf. Surat al-Baqara yaqulu Allah Ta'ala, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Na mpaka aya walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Surat al-Baqara ile aya 39, kuanzia 35 mpaka 39. Tayeb. Na katika Surat al-A'raf pia naongelea kuhusu kisa cha Adam. Yaqulu Allah Ta'ala, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna fakula min haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Tayeb. Allah alikuwa anamwambia Adam, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna, ya Adam, kaa wewe na mke wako peponi, kula kila kitu kilichoko katika hapa pepo, na kuruhusu ule bustani yote hii, kila unachotaka, kilioko kulia, kilioko kushoto, vyote unaruhusiwa, ila mti ule. Aka Mwenyezi Mungu akamwonyesha ule mti usiukaribie, sio usile, usiukaribie. Ukiukaribia ule mti utakuwa katika watu ambao wamedhulumu nafsi yake. Mwenyezi Mungu ilikuwa fadhili ya Mwenyezi Mungu vile amemuumba Adam akamruhusu ale kwenye kila kitu yeye na mke wake, kama vile alivyomuumba akamwambia msujudieni Adam. Kwenye kisa cha Surat al-Baqara na kisa cha Adam ilivyoongelea vipi Mwenyezi Mungu kamuumba Adam. Katika ukirimu wa Mwenyezi Mungu wa Adam akamwambia malaika wamsujudie. Na baada yake Mwenyezi Mungu peponi akumwacha Adam peke yake, akamuumba nani? Mke wake alikuwa Hawa, kwenye mbavu akamuumba Hawa kusudi aishi naye, waishi pamoja kwa furaha na amani. Ya, awe na mtu wa kuongea naye, sio awe peke yake Adam. Tayeb. Baada ya hapo alipomruhusu Mwenyezi Mungu ale kila kitu ila kitu kimoja, akamwambia kile kitu haramu, usikikaribie kabisa, la wewe wala mke wake. Baada yake ilivyotokea nini? Ile kitu ambacho takuku hasa nikamwambia kwenye Surati Taha, alipomwambia Mwenyezi Mungu kwamba kula kila kitu kilichoko peponi ila mti mmoja tu ule usile. Liana Allah akamwambia utaishi peponi, wa annaka la tajua fiha wala ta'ra, wa annaka la inna laka alla tajua fiha wala ta'ra. Al-aya fi surati Taha, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, yani ukiishi peponi hutohisi njaa wala hutokuwa uchi, utastirika kwa sitri ya Mwenyezi Mungu. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadha, wala hutopata kiu wala hutopata jua.
Hutopata mwanga, yani mwanga ule mkali ambao unamdhuru mtu kwenye jua, yani jua kali. La, huo peponi hutokuwa hivyo. Idhan utaishi kwa raha, umepumzika, wewe na mke wako mnakula kila mnachotaka, hamuhisi njaa, hamuhisi kuishi kwamba uko uchi, upati kiu na nini. Lakini Adam alayhi salam anaye adui, na huyu adui toka mwanzo nani? Iblis. Iblis adui ya mwanadamu. Tayeb. Mwenyezi Mungu alipomwambia wala taqraba hadhihi shajara, yani akamwambia usikaribie kwenye hii mti. Hakumwambia kwamba huu mti haramu. Hakusema neno haramu, lakini alipomwambia kwamba usiukaribie, maana yake nini? Maana yake mti utakuwa haramu bila kumwambia. Hasa watu utasikia wanasema kwenye Qur'an hakuna aya inasema kwamba haramu pombe. Hakuna aya inasema vaa hijab. Yani hakuna aya inasema lazima uwe na hijab. Yani kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu akishatoa amri na kuwa amri, akishakataza na kuwa kukataza. Yani wewe huwezi kusema kwa nini hajakusema msinywe pombe, hajasema vaeni hijab. Lakini aya ziko za hijab, lakini watu wanasema la, wanataka ile amri ya kwamba Mwenyezi Mungu vaa hijab. Angalia ile tunda Mwenyezi Mungu, huu mti aliyomkataza Adam alayhi salam, hakumwambia usile ule mti, akamwambia la taqraba, usiukaribie kabisa, yani uwe mbali nayo, maana utapokaribia utapata madhambi na utatenda ambalo kitu ambalo Mwenyezi Mungu hakutaka. Kamwambia utakuwa minadh-dhalimin, ambaye amedhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi, vile kula ile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekataza. Lakini ilivyotokea ilikuwa ni nini? Kama عندك مثلا في سورة الإسراء ربنا يقول ولا تقربوا الزنا. Hajasema zina haram, msifanye zina, akasema wala taqrabu zina, msikaribie. Yani vipi usikaribie? Yani uwe mbali na mwanamke ambaye hakuhusu, wala hata kama uko naye karibu, jiepushe na yale mambo ambayo yatakufanya utafanya zina. Qur'ani adhim, Mwenyezi Mungu anapoongelea anajua sisi, anatujua sisi viumbe wake, vipi tutakubali, vipi tutakataa. Lidhalika akawa anatuelekeza mambo ambayo yumkini sisi hatufahamu, lakini mwanadamu ambaye mwenye akili akitia akilini haya maneno, akifahamu maneno, Mwenyezi Mungu ananiambia nisikaribie zina, maana yake nini? Maana yake zina haramu, bila kusema kwamba haramu, wewe mwenyewe utaelewa. Lakini ilivyotokea hapo, Iblis adui wa mwanadamu, adui wa Adam, faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fi. Toka mwanzo nimesema dhambi ya kwanza ambayo imemwasiwa Mwenyezi Mungu, hiyo dhambi ya uhasidi. Adam na Iblis. Iblis anamhasidi Adam vile amemwona yuko kwenye naim, yuko kwenye neema, kama malaika wote wanamsujudia, amekarimiwa na Mwenyezi Mungu, anaishi hana tabu, anaishi kwenye raha, anavyotaka anafanya huko peponi, roho imemuuma. Na akasema akataka lazima Adam atoke hapo peponi, asiishi kwenye pepo. Iblis akamhusudia Adam, faazallahuma shaytan, yani abadahuma wa adhhabahuma ba'idan, kawaondoa mbali na hiyo, kawapeleka mbali na hiyo pepo, na kaweka mbali na taa ya Mwenyezi Mungu, akawapeleka kwenye maasi. Maasi gani alifanya Adam? Kukaribia na kula ule mti ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewakataza wasile. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah, Allah subhanahu mahada al-ard li Adam wa dhurriyyatahu qabla khalqihi, faqala Allah ta'ala inni ja'ilun fil ardi khalifa. Idhan asasa Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kusudi aishi ardhini. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kusudi aishi ardhini. Tayib, alivyokula ile shetani alivyomhusudia na akamfanya Adam akafanya maasi yale dhambi aliyofanya kwa kula, hakusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, Katolewa na Iblis peponi. Kafanyaje Iblis? Fawaswasa lahuma shaytan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarata illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin. Yani ايش kaanza kumwaswasia Adam, kula. Mwenyezi Mungu kwa nini kakukataza hili tunda? Kwa sababu ukila wewe hili tunda utakuwa utaishi katika janna, hutotoka kabisa. Na utafanyaje? Kakukatazeni ili janna, ili tunda, ili mti umsile, kwa sababu mtakuwa kama malaika. Kwa vyovyote ukishakula hutopata dhambi wala haitakuwa kitu chochote, utaishi kama vile wanavyoishi malaika. Au takuna min alkhalidin, yani mtakuwa watu ambaye unaishi peponi moja kwa moja, hakuna kutoka, hakuna nini. Alafu hakutosheka kumwaswas, akaanza kumwapa, kamwapia kwamba mimi nakupa nasiha. Wa aqsama lahuma billah wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin, mimi nakupa nasiha tala liwajhi llah, nakupa nasiha. Kaapa Mwenyezi Mungu kwamba anampa nasiha. Na Adam hajatia akilini kwamba huyu mtu anaweza kuwapa uongo. Yani kwa nini hawezi kunidanganya kiasi cha kwamba anaapa? Yani mtu yote sasa hivi akikwambia wallahi wallahi nimefanya hivi na hivi, utasadiki. Na Adam alayhi salam kasadiki vile Iblis kamdanganya, kaapa kwa sema mimi nakupa nasiha, falazima usikie nasiha. Anasema Abdullah ibn Umar huwa Ibn Umar, Abdullah bin Umar wa mtoto Umar bin al-Khattab, alikuwa anasema ana watumwa. Hao watumwa akiwaona wanafanya ibada, wanaamka usiku, wanasali, wanafunga, anafanya nini, anawapa uhuru wao. Wakawa walivyojua hivyo, wote wanajifanya wakimwona yeye wanafanya ibada, wanasali, wanafanya mambo mema, kwa hiyo wanamwacha, anawapa uhuru, yeye ondokeni nyinyi mko huru. Wakamwambia Ibn Umar anakudanganya hawa. Akasema damu anatudanganya fillah, mimi nawapa, nawatoa kwa sababu wanafanya taa, wananidanganya kwa Allah, kwa hiyo lazima mimi nifanye nini? Niwaachilie wawe huru. Ndio maana Adam alayhi salam alisadiki kwamba Iblis anasema kweli, maana anasema hakutia akilini Adam alayhi salam kwamba mtu mumkin anaweza kuapa wakati muongo. Hakutia akilini kabisa, haiwezekani mtu ambaye ana akili aape wakati muongo. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man halafa billah falyusaddaq wa man halafa lahu billah falyarda wa man lam yarda billah falaysa min Allah. Yani mtu akija akikwambia wallahi mimi na shida, la, lazima umsadiki. Wewe yule mtu ambaye anaapa billah lazima uwe mkweli aslan. Pili, mimi ninavyoapa lazima niwe mimi mkweli ninavyoapa, namtaja jina la Mwenyezi Mungu, sio jina la mchezo. Mimi naapa wakati muongo, la, lazima mimi niape niwe mimi mkweli. Na pili, mimi ninavyomwapia yule ambaye yuko mbele yangu lazima anisadiki na aridhike, asinikatalie kabisa. Mimi nimeshakuapia, unataka nini zaidi ya kuapa? Na anasema Allah ambaye Rasul ambaye hairidhiki laisa min Allah. Yani lazima uridhike. Ikiwa yule muongo hesabu yake kwa Allah, lakini wewe kashakuapia lazima ufanye nini? Usadiki vile amekuapia. Anasema katika rawahu kama ni Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah qala qala Rasul sallallahu alayhi wasallam ra'a Isa ibn Maryam rajulan yasriq faqala lahu asraqt qala wallahi alladhi la ilaha illa huwa la kalla wallahu alladhi la ilaha illa huwa faqala Isa amantu billah wa kadhabat aini au kadhabtu aini. Yani ايش؟ Sema Isa alayhi salam, anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, Isa alayhi salam kamwona mwanaume anaiba, kamwona mwanaume anaiba, akamwambia umeiba? Akasema kalla la wallahi alladhi la ilaha illa hu, yani kaapa kwamba la ilaha illa, yani mimi sikuiba. خلاص Isa akasema خلاص alayhi salam, akasema خلاص nimeamini billah, Na macho yangu niliona, nimeona kwa macho yangu, pengine hakuona. Sasa kwa nini Isa alayhi salam amemsadiki yule mwanamume? Anasema pengine Isa alayhi salam kamuuliza, lakini pengine yule mwanamume hakuiba, au pengine Isa alayhi salam kamuona kaiba, lakini vile amesema kwamba mimi sijaiba, hawezi na asha hapa lazima sadiki. Na pengine inaweza kuwa kile kitu yule mtu alichukua kilikuwa kitu chake, sio cha wizi. Falidhalika mtu akija kikuapia, nimekuona kwa macho yangu, pengine kile kitu chake au kapewa au kafanya nini, lazima wewe fanye nini? Akisha hapa lazima umsadiki. Tayeb. Nishasema kwamba shetani baada ya kumwaswasa Adam na kumwacha ale lile tunda, ale lile ule mti ambaye Mwenyezi Mungu alimkataza, ishi ikatokea baada ya kula tu, ikatokea wakaanza kujiona wako uchi. Baada ya kula tu ule mti wakaanza kuona wako uchi. Adam kamuona uchi wa Hawa na Hawa kamuona uchi wa Adam. Sasa wakaanza wanaona haya, wakakimbilia wakachukua miti, majani ya miti wakajifunika zile aura zao. Yani hii dalili kwamba mwanadamu sasa na sasa ameumbwa ana haya. Umeona Adam alayhi salam na Hawa hawakuridhika, ragham mtu na mke wake, lakini njoo hivyo hawakuridhika kule, wamejiona wako uchi, watu wote wale watu mwenzi, kila mmoja amuone mwenzie, wakaenda wakajifanya nini? Akajifunika. Idhan sitir, unatakiwa mwanadamu yote uwe kwenye sitiri. Hakuna mwanadamu ambaye anatembea nje yuko uchi au barabarani au lazima, manake hii sunna ya Adam, manake uwe ufanye nini? Mtu mwenye kujisitiri. Hata hao wanawake wanakwenda, utakuta mtu anavaa nguo fupi mpaka chini ya mapaja yote nusu yako nje, mabega yako nje, kila kitu kiko nje. Aslan kutoka ile Adam alayhi salam vile kakaa uchi tena, خلاص hatakiwi tena kukaa peponi. Allah hapendi kabisa kuwa mtu uwe uchi. Uchi kabisa Mwenyezi Mungu haupendi. Tayeb. Idhan walivyofanya maasi, walivyokula ule mti, wakawa watupu, wakafanya nini? Wakatakiwa sasa, akawaita Mwenyezi Mungu. Maana kulikuwa amekaa kwenye raha, kwenye neema, kwenye riziki. Hasa ikawa sasa imekuja amri ya kufanya nini? Wa kutoka sasa peponi. Waqulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Sasa mnatakiwa mtoke peponi muende kwenye ardhi. Ardhi ile dunia, washuke duniani. Huku duniani wataishi, huku duniani watazaa, halafu watafanya nini? Watazikwa, watafufulika. Itakuwa maisha yote yako wapi? Ardhini. Tayeb, alivyoambiwa shukeni, sio basi Adam peke yake. Adam atashuka na Hawa atashuka na Iblis pia akashushwa naye. Lidhalika hii ardhi, kwa nini Mwenyezi Mungu sasa akamtoa Adam peponi kamleta ardhini? Sasa alimjengea ardhi awe khalifa fil ardh. Toka mwanzo Mwenyezi Mungu kamjengea ardhi ya Adam na watoto wake wawe viongozi, wajenge, walime, watengeneze, wawe viongozi, waifanye ardhi iwe njema. Watakuwa viongozi na watakuwa na nchi wako nyuma yao, watakuwa wanapanda, watakuwa yani kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatakia mwanadamu aweke duniani alimjengea ardhi asasan ardhi ya nani? Ya Bani Adam. Tayeb. Lakini mahali gani aliposhushwa Adam alayhi salam? Allahu a'lam. Wenye kusema ameshushwa Jeddah, wenye kusema ameshushwa India, wenye kusema ameshushwa Arafat. Yani hili jambo sio muhimu mahali gani kashushwa. Aliposhushwa kashushwa. Ahamshi tumejua sisi kwamba Mwenyezi Mungu kamshusha na kamwamrisha aje aishi duniani. Idhan al-ard ndio hapo makani ambapo ataishi mwanadamu. Sio kwenye mji, sio kwenye sehemu nyingine, mathalan aendeke hizi kaukaba ambazo ziko karibu na mwezi na anajua Atarid, Zahra, Al-Marikh, Al-Mushtari, Zuhal, hizi zote ziko hazifai mwanadamu kuishi. Ambapo Mwenyezi Mungu amemjalia aishi mwanadamu ni kwenye ardhi faqat. Ardhini, yani hawezi Hata mtu hata akifanya majaribio kwamba wakajaribu mtu aende kaishi kwenye Marikh, kwenye Pluto, kwenye ghera, zote hizi hazifai, mwanadamu hataweza kuishi. Mwenyezi Mungu kamjalia basi aishi kwenye ardhi, akasema fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, hapa mtaishi, hapa mtakufa ardhini, hapa mtafufuliwa yawm alqiyama. Yani mustaqarrin, maisha yenu yote yatakuwa wapi? Yako kwenye ardhi. Hapo ndo mnatakiwa nyinyi wanadamu muishi kwenye ardhi mpaka yawm alqiyama. Hizi kaukab zingine zote hata kama wajitahidi wana science wanajaribu kwamba tukajaribu inafaa mtu aishi sehemu nyingine. Kwa vyovyote, kwa hizi dalili za Qur'ani inaonyesha kwamba hatutoweza kuishi ila kwenye ardhi. Kuna maji, kuna hewa, kuna jadhibia, kuna kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi kwenye ardhi. Tayeb, siku gani Mwenyezi Mungu amemtoa Adam peponi? Ilikuwa siku ya Ijumaa. Ijumaa Adam alitolewa peponi. Na asa mita ameingia peponi يوم الجمعة. Aliingia peponi يوم الجمعة, kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, khairu yawma tala'at alayhi ash-shams yawm al-jum'a fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila al-janna wa fihi ukhrija minha. Yani anasema siku kwa Waislamu au siku ambayo siku njema ambayo imetoka mwezi jua ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kaumbwa Adam siku ya Ijumaa. Akaingizwa peponi siku ya Ijumaa, akatolewa peponi siku ya Ijumaa, na yaum aljumaa pia ndio siku ambayo itakuwa yaum alqiyama. Yaum alqiyama itakuwa bado siku ya yaum aljumaa. Idhan yaum aljumaa muhimu sana, lidhalika nzuri ikiwa yaum aljumaa uko ready yani kwa sala, kwa ibada, Surat al-Kahf unasoma yaum aljumaa. Hii siku njema sana kwa Waislamu. Juu ya kwamba sisi Waislamu ni dini ya mwisho, lakini angalia sisi tuko tumeanza siku yetu kabla wa Kristo na kabla wa Mayahudi. Mayahudi wao siku yao siku ya Jumamosi na Wakristo siku yao siku ya Jumapili, na sisi kabla yao. Lakini mjue kwamba sisi tumekuja watu wa mwisho, lakini siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu alikuwa ametuwekea sisi peke yetu Waislamu iwe siku yetu siku adhimu, tunaita Idi ya wiki ya Waislamu. طيب, Mwenyezi Mungu alipomtoa peponi Adam, halikuwa adhabu? Alikuwa anamwadhibu ndio maana akamfukuza peponi, au alikubali tauba? Ya, baada ya Mwenyezi Mungu alivyowanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa qul lakum inna shaytana lakuma aduwwun mubin qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sikukwambieni Adam wewe na mke wako kwamba shetani adui yenu, na sikukukatazeni mle ile tunda? Wakasema rabbana dhalamna anfusana, tumejidhalimisha nafsi zetu, ya Rabbi tusamehe, usipotusamehe tutakuwa kwenye watu wenye hasara. Lakini wakati aslan Adam falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawa, ile mjaradi tu anasema kachukua ile tunda lile akaweka mdomoni, haku ala baada saa hiyo hiyo baada ya kuweka tu mdomoni, naona hata hajawahi kula, hata hakula ile tunda. Saa hiyo hiyo kabadilika mwili wake, akaanza kuonekana kwamba yuko uchi. Wakati alikuwa mastura, ile kuweka tu mdomoni, sio kala, akafanya kadhugu tukaonja yani. Hata mwenyewe yani kajuta Adam, kajisikia vibaya, akakimbilia kama alivyosema kwamba akakimbilia kwenye miti, anaona haya, anaona aibu vile, anajistiri. Sio kama kala tunda kashiba, la, ile kuweka tu mdomoni. Tayeb, wakaomba baada yake Adam na Hawa wakaomba msamaha, ndio Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba mnatakiwa mshuke ardhini, kule mtaishi na mtazaa, kila kitu kitakuweko, mtakuwa nacho pale ardhini. Tayeb, Mwenyezi Mungu alivyoshusha Adam na Hawa peponi haikuwa adhabu, sio adhabu kawashusha, la, Maana aliwasamehe Mwenyezi Mungu akawasamehe na waliomba msamaha. Kwani walivyoomba msamaha walisema nini? Allahu a'lam. Lakini Allah anasema kwenye aya anasema fa in lam rabbana inna dhalamna anfusana, tumejidhulumu nafsi yetu, usipotusamehe tutakuwa minal khasirin. Mwenyezi Mungu akawasamehe akawashusha peponi wakaishi duniani. Alafu hapa duniani ndo wakaleta watoto kwenye surati Nisa, rijalan kathiran wa nisaa, akaumba Mwenyezi Mungu wanaume wengi na wanawake wengi, wote wakaishi kwa hapa duniani. Idhan hichi kisa kwa nini tunapata faida gani? Kwa nini Mwenyezi Mungu akatuambia mambo ya Adam na Hawa na Iblis? Anatufahamisha Mwenyezi Mungu kuwa muwe na hadhari na Iblis. Iblis ni adui yenu. Iblisi anakufanyeni mnafanya madhambi, halafu kutoka hapo Iblisi anakukana, halafu Iblisi anakufanya madhambi, anayapamba, anayafanya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu katukataza tunakiona kizuri. Mathalan endeke wanawake hao wanakwenda uchi kwa sababu wanaona wanapendeza. Au watu wanakunywa pombe kwa nini? Kwa sababu inapendeza. Kwani watu gani wanafanya zina? So wanaona vile vizuri. Kwa sababu shetani anafanya nini? Anavipamba vile vitu vibaya vyote na unaonekana kwamba ni vizuri na mwanadamu anavitamani. Sasa lazima kushindana na Ibilisi na kumshinda kusudi upate ridha Mwenyezi Mungu. Hii faida. Na faida ingine kwamba Mwenyezi Mungu ametuingiza alipomuingiza Adam peponi ilikuwa aslan ilikuwa kwa muda mchache tu. Maana alishasema nimekujengea ardhi wewe utakuweko, wewe utakuwa khalifa ardhini. Kwa hiyo kukaa peponi kwa Adam ilikuwa kwa muda mchache mpaka vile ale lile tunda kusudi aondoke. Lakini asasan hakuumbwa aishi peponi. Ila inshallah baada yake atarudi peponi. Pia napata faida kwenye hii kisa, ukifanya dhambi usingoje, omba msamaha. Ukiwa umefanya dhambi kwa Mwenyezi Mungu unaomba tauba. Umekuwa mfanya dhambi kwa mtu yote pia unaomba msamaha. Usione haya kuomba msamaha. Mtu yote umemfanya, kwanza Mwenyezi Mungu umemfanya madhambi yote yale, unaomba msamaha. Kama kuna kisa mvulana alikuwa amefanya zina, alisafiri nje akafanya zina, afu kutoka hapo akajuta, akawa anasema akaenda akafanya, akawa sasa yuko karibu Mwenyezi Mungu, anafanya sala, anafanya mambo yote mema, hata kwenda kuhiji. Kaenda kuhiji, anasema anatembea kwa miguu kote mahali ya hiji. Kwa sababu hata akiomba panda gari anasema la, sipandi. Kwa sababu nini? Nataka Mwenyezi Mungu anisamehe. Kajuta kwa nini kafanya yale dhambi. Fa Mwenyezi Mungu alivyofanya haji, nikamaliza haji, Mwenyezi Mungu akamjalia amefariki. Lakini ametubu kwa Mwenyezi Mungu, amejirudi kwa Mwenyezi Mungu. Idhan kisa cha Adam na Hawa kinatupa kwamba ukitenda dhambi lazima uombe msamaha. Na sio basi uombe msamaha, ujute kwa nini mimi nimefanya. Alafu weke nia, mimi sitorudia kukitenda hichi tendo tena tena tena, asitufanyie tukatenda ile jambo kabisa, wala tusirudie kwenye hili jambo la dhambi. Na ikiwa haki ya mtu, ombe msamaha, mrudishie haki yake. Kileo duniani haki, mali, nyumba, umemteta, mrudishie haki yake. Yaani yaum al-qiyama hakuna ila thawabu au dhambi basi. Na tujue kwamba ambaye anakubali tauba ni Allah. Unaweza kumwomba mtu msamaha kwamba sikusamehe, sikusamehe, wewe umeshafanya, umeomba msamaha, umeomba Mwenyezi Mungu akusamehe, ukaenda ukamwomba yule mtu akusamehe akakataa, wewe ushafanya uliotakiwa, uwezo zaidi hapo hutofanya chochote. Maana yake ambaye anakubali toba ni Allah. Akiwa hakubali au mtu tena hesabu yake kwa Mwenyezi Mungu. Tayeb. Idhan kwenye kisa ya Adam nishasema toka mwanzo, kitu ambacho kitakufanya kufanya madhambi unakiepusha kabisa. Maana Mwenyezi Mungu alivyomkataza asile lile mti kwenye ule tunda kwenye ule mti, alimwambia usikaribie. Kwa hiyo wewe ukiona kitu chochote hichi kinakukaribia kwenye madhambi, jiepushe. Mathalan unafungua Facebook, unafungua Twitter au unafungua Instagram, unaona mambo machafu, na sasa iko TikTok unaona mambo machafu. Wewe usiendelee kutizama, igeuze saa hiyo hiyo. Maanake mara ya kwanza umetizama umesamehewa, lakini ukizidi kutizama Ndio itakufanya ufanye nini? Uendelee kwenye, uingie zaidi kwenye maasi. Kwa kila unachokiona, kiwa ukiona kitu chochote kinakuharibia kwenye madhambi, ala tuli unafanya nini? Unakibadili, unakusudi usikae kwenye, usiingie kwenye ile dhambi. Tayeb, na pengine ili kisa cha Adam na Hawa, Adam na Iblis inakufanya uogope maasi. Yaani uogope maasi, na maasi yanaweza kukupotezea maisha yako, maisha ya duniani, maisha ya akhera. Vipi? Mwenyezi Mungu, angalia Adam basi kaonja lile tunda, katolewa peponi. Iblis dhambi gani kafanya? Kaambiwa sujudu, kakataa, kafukuzwa kwenye rahma ya Mwenyezi Mungu. Na zina amri ya Mwenyezi Mungu ambaye ameoa na ameolewa, zina hukumu yake nini? Kuuawa. Mradi ile shahwa ya saa moja tu, ile muda wa masaa tu, inakupotezea maisha yako. Yani kwa nini madhambi? Yani wewe daima unajitahidi uwe mbali na madhambi, manake inaweza kuwa madhambi muda wa dakika, lakini ikakupotezea maisha yako yote duniani na akhera. Lidhalika Mwenyezi Mungu ametuhadharishia na madhambi na maasi sana, kwa sababu inaweza kukupoteshea, itakupotezea maisha yake. Halafu mnakumbuka kisa cha yule mwanamke ambaye alimtesa paka. Paka tu, mwanamke kaingia motoni kwa sababu ya paka. Na mwanamke kaingia peponi kwa sababu ya mbwa. Mwanamke akaingia peponi kwa paka vipi? Anasema kaingia motoni kwa sababu ya paka. Yuko paka kwake, kamfungia. La hampi chakula wala hamwachi paka akatoka akaenda kutafuta chakula. Paka yule paka amefanya nini? Amefariki, amekufa yani. Baada ya kufa Mwenyezi Mungu kamuingiza motoni kwa sababu ya paka, kamtesa paka. Na yuko mwana mtu Myahudi alikuwa na madhambi, lakini anasema kamuona mbwa ana kiu, akamnyosha maji mbwa, akaingia peponi. Mwenyezi Mungu akamsamehe dhambi mara moja tu, ile kitendo kidogo tu kile, lakini Mwenyezi Mungu kamuingiza peponi. Idhani tahadhari, tahadhari sana na kufanya madhambi, hata kama dhambi dogo linaweza kukupeleka kwenye kukubwa. Tayeb. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hata mitume wote walikuwa wakiomba, wanaomba msamaha. Qala Musa rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lah. Musa alayhi salam naye nabii kaomba msamaha. Yunus kasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, kaomba msamaha. Na Hud na Saleh, kila mitume ambayo amefanya madhambi walikuwa wamejuta wakaomba msamaha. Mwenyezi Mungu akawasamehe, na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe, atuingize peponi kwa rehema yake, na tupate fundisho ya hii kisa cha Adamu na Hawa na Iblis. Hadha wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.